Ize, kuna msichana nimemwona akitoka hapa. Msichana ni nani?
Msichana?
Msichana
Baba unakaa umechanganyikiwa nini?
mimi nimechanganyikiwa, sijachanganyikiwa. Na ninakuuliza kwa sababu nimemuona si mara moja. Si kwamba nimemuona leo tu. Ndio maana nakuuliza huyu msichana mwenye nimemuona akitoka nani?
Sasa baba, na wewe asubuhi ndio umeamsha wewe. Si umeniita sasa hivi na mimi nilikuwa nimelala.
Ndio.
Sasa wewe ametoka wapi?
Sasa nisikize. Yale yenye unayafanya leo, mimi umri huu wenye niko nao, mpaka nimezaa mtoto mpaka wewe umefikia umri huo, wewe wafikiri utanifunza jambo ambalo mimi silielewi?
Mimi nahisi wewe utakuwa uzee umeanza kukuchanganya wewe.
Haya ninayokuuliza, nakuuliza kwa sababu kuna leo na kesho. Hili unalolifanya hili, basi leo wewe walifanya siri, lakini kesho litakuwa dhahiri. Itakuwaje mwanangu?
Mimi nikikuangalia wewe ni kama ambao umeanza kuboeka na mimi. Sasa kule tunakoenda, wewe najua kabisa unataka mimi nikuondokee, si ndio? Nenda nikakae kivyangu. Basi si naona kama hivyo ndio utakuwa ni sawa.
Mimi wala sijakuchukia, kwa sababu we mwanangu nitakuchukia vipi? Lakini kukuuliza kwa sababu mimi yale ninayokuuliza na kinga kesho, isipokuwa na kuongelesha hivyo kwa sababu siku nzuri mahali tunaelekea.
Mimi sijamind. Wewe bwana, mimi najua tayari umeanza kuboeka na mimi. Ndio maana umeanza kuongea ongea.
Mwanangu Chidi, waficha kinga na nguo wewe.
Nini? Nini?
Nini bro, niache bwana.
Ahmed una nini? Eh?
Huyu amenikosea huyu ndugu yangu.
Asubuhi mbichi namna itakuwa kukosa nini sasa?
Ndugu yangu Chidi, yani huyu ungekuwa ni wewe. Wewe hata wewe usingekubali. Huyu atalalaje nje huyu ndugu yangu huyu?
Ati kulala nje. Si mkeo huyu atakuwa amelala ndani kwako alafu unasema kuwa amelala nje. Emedi kule unakwenda utakuja umpoteze bibi yako.
Wewe ndugu yangu wewe huyajui wewe, lakini mimi nasikia uchungu sana.
Fanya hivi, lete kwanza ile bwana. Sasa ili lote tulikuwa tunakwenda kumpiga mkeo. Wewe unajua kuna wanaume wanaoza jela wewe kwa sababu ya vitu vya kijinga kama hivi.
Bora hata nikaweze huko jela kuliko stress zenyewe anipa huyu mwanamke bwana.
Emedi, wachana na hasira, wachana na hasira. Na mambo yako ya jimu, twende nyumbani huko.
Tutakujamalizana naye wewe, subiri tu.
Hapana. Hebu twende huko. Yaani wewe unakuchukulia fresh lakini boya kumbe. Eh?
We, sasa sijui nitafanyaje mwenzangu.
Kuhusu hiyo issue yako, we fanya hivi. Toka hapa mpaka kwa mmeo. Nenda kamuombe msamaha.
Nitendanzaje? So mwelewe tu mume wangu tu venye yuko. Mimi sasa nipiga jamani.
Naelewa, najua mume wako mkorofi tena sana. Lakini ukimwelezea atakuelewa.
Mimi naogopa jamani Swaiba mimi. Najua mimi nikienda tena nipiga.
Sidhani. Lakini wakati mwingine usirudie tena, we ni mke wa mtu. Sawa?
Sawa, mimi sitarudia tena lakini nitaendaanzaje?
Usijali kwa hilo. Wewe mwelezee atakuelewa.
Acha niende nikajaribu, lakini ukisikia nimepigwa ama nimeuliwa, mwenzangu ujue mwanangu, wewe kimbia tu.
Usijali. Acha tu tuende tuone akija.
Haya sawa, acha niende nikajaribu.
Ah, sawa.
Kwaheri.
Haya.
Oya, mwanangu. Ndo nimefika hivyo. Unajua leo ndio kwa umebook session wewe. Tumalize ile issue. Tunaona kimya tu nakupigia simu upokei, sikuelewi yani.
Nakuelewa kabisa bro, lakini mimi siko sawa ndugu yangu.
Shida nini?
Yaani mwanangu kuna mambo amenichanganya, yani hata nigonge niache tu. Wewe ndio umerudi tena, si ndio?
Mungu nisamehe.
Umerudi tena hapa.
Mungu nisamehe.
Tulia mwanangu, acha kufeli, tulia, acha kufeli, acha kufeli mwanangu.
Niache ndugu yangu, niache bwana.
Keti hapa. Wewe, kwani kuna nini mwanangu?
Ungeniacha tu ndugu yangu.
Mbona kupiga shemegi? Shida nini?
Yaani ndugu yangu wewe niache hivyo hivyo tu unavyoniona wewe.
Shida nini?
Huyu mwanamke amenikoroga na asubuhi. Kuna mambo amenivuruga nayo asubuhi huyu. Sawa.
Sikataa mambo tokea katika ndoa, lakini sasa mwanangu apigwi mwanamke.
Ungeniacha nikamtia adabu kidogo ndugu yangu huyu.
Ah, siwezi kubaliana na wewe ba. Wewe unajua utapotea mwanangu, kuna serikali alafu juu. Ukipotea alafu itakuwaje? Wewe ni star mwanangu, hebu ishi kistar. Au si? Wewe keti tuliza hasira, kaketi na shemegi muongee, myatengeneze. Sasa ndio hekima yenu, ndio wanaume huo. Heshima ya jamii itakuheshimu kwa hili, lakini omba kupiga piga mwanamke unafeli mwanangu.
Yaani
Nisikize ndugu yangu. Basi sasa mimi nisepe kule. Ukishatengeza mambo na shemegi kama pia ni cheki alafu tausi.
usijali, nitakucheki.
Au si? Poa.
Kwa Kidawa.
Wewe una nini?
Acha maringo wewe. Eh?
Wewe bwana, mbona unapenda kunifuatilia? Yaani kila kukicha ni wewe tu na kunifuatilia. Una shida gani na mimi?
Yaani mimi Kidawa hapa kijijini kote, kote mimi nimekuwa kila siku nakufuatilia nikikwambia nakupenda, nakupenda mwenzako mimi eh?
Yaani wewe na wewe player wako wote unipende mimi? Na mimi mwenyewe nitakuwa sina kazi nikupende wewe. Sawa, na uache kunifuatilia bwana. Sawa?
Paka vile leo nimekuwa smart eh? Look at me. Nimeamua leo ning'are, nikae poa yani nikuje nikufuate mtoto mzuri. Mbona nifanya mimi hivyo lakini? Kidawa acha maringo. Watu pambao.
Na lipi?
Mtoto handsome kama mimi eh? Cheki venye niko smart.
Sikia nikwambie, kwa taarifa yako, usinifuatilie na sitaki kusumbuliwa, sawa? Wanielewa? Kuanzia leo mambo ya kunifuatilia fuatilia uache. Hatuendani bwana. Wewe vipi?
Acha roho mbaya. Acha roho mbaya Kidawa.
Tusumbuane.
Kidawa acha maringo.
Ah, Maringo ndo ameniweka mjini kwa taarifa yako.
Unajua vile unavyonikataa hata mbinguni utaenda wewe.
Mimi nakwambia tusisumbuane. Mbona nifuate fuate? Shida yako ni nini?
Rafiki yake shetani.
Sasa baba, njoo tukae kidogo hapa tuzungumze.
Sasa. Leo umewahi mapema mzee eh? Wacha nichukue kitu.
Nimeona nifike nijue hali namna gani. Niambie habari ya kazi.
Habari ya kazi mzee inaendelea vizuri.
Sasa kijana wangu, nimekuja kuona kazi inaenda vipi, lakini kabla ya kazi na maswali madogo sana nataka nikuulize.
Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Mwanangu Chidi, nadhani huwa mnakuwa nyote mara nyingi hapa,
Kabisa.
lakini tabia za Chidi zimenibadilikia kiasi kikubwa. Ni nini cha kinaendelea baina ya Chidi na wewe?
Sitaki mzaa ujue leo. Utabaki hapa hapa. Naandikie hivyo vitu, unipe shati yangu hapo ndani, nitaenda mimi huko sokoni.
Acha kuwa hivyo nawe Hemedi.
Msituni hapa nani atakuwa yuwatuona? Ela wewe ni mtu wangu wa mbavuni bana. Huwezi nifanya vitu kama hivyo bana.